Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa mudarrisana Muhammadar Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Wapendwa watazamaji pamoja na wasikilizaji, tumekutana tena siku ya leo kwa uwezo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuendelea kukumbushana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, kumbusha, bila shaka ukumbusho utawafaa wenye imani. Na katika aya nyingine akasema, kumbusha, bila shaka wewe ni mkumbushaji tu. Wewe hukutumwa kuwateza nguvu au kuwalazimisha wafuate yale unayowaamrisha ya kheri, wala hukupewa mamlaka kuwatia jela ama kuwafunga wale ambao watakaoyakataa, bali atakumbuka yule anayemcha Allah na atayapuuza na kuyapa mgongo yule anayependa maovu zaidi kuliko mema, na ndiyo yule atakayeingia katika moto ulio na muwako mkubwa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, na atakapoingia katika huo moto wenye kuwa na muwako mkali, humo hatokufa kwa ukali wa adhabu, wala hatokuwa na uhai ama uzima wa raha ya maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipata ujumbe kwa ajili ya umuhimu wa kumwabudu Allah, ikiwemo ibada ya swala tano ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu anayekubali shahada mbili, shahada ya kumkubali Allah peke yake kuwa ndiye muabudiwa na shahada ya kumkiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mwalimu aliyeteuliwa na Allah kwa ajili ya kuja kutufundisha ibada ya Uislamu. Mada yetu ya leo, ili tufaulu lazima tuachane na madhambi makubwa. Ili ibada zetu zitusaidie na kutuokoa kutokana na adhabu ya Allah, lazima tuache madhambi makubwa, kwa sababu hili ni tatizo tena kubwa mno ambalo limeenea na limetangaa katika jamii ya Waislamu. Anaweza kuwa mtu masha Allah anaswali swala tano, lakini unamkuta bado ni mwizi, unamkuta bado ni mzinifu, unamkuta bado ni mchawi, kama tulivyozungumza katika vipindi vyetu vya nyuma. Kwa ajili hiyo tunakumbushana ya kwamba ili tufaulu, ili tusalimike na adhabu ya Allah, ni lazima tuyaache madhambi makubwa na tufanye ibada ipasavyo, ndipo Allah atakapotufutia madhambi madogo kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala. Na mada yetu hii inabebwa na aya moja ya Qur'ani inayopatikana katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya ya 31, na hadithi moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na maswahaba wawili maarufu. Tuanze na aya na hao masahaba pia insha Allah utawajua tutapofika katika hadithi yenyewe itakayosindikiza tafsiri ya aya ya 31 ya Suratu Nisaa sura ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Endapo mtayaepuka yale madhambi makubwa mnayokatazwa katika Qur'ani, kitabu cha Allah, endapo mtayaepuka yale madhambi makubwa mnayokatazwa katika hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni yale madhambi madogo madogo ambayo mwanadamu hawezi kuyaepuka kwa sababu ni mwanadamu. Sharti kubwa, yaepukeni yale madhambi makubwa mnayokatazwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo tutakapokufutieni yale madhambi madogo madogo ambayo mwanadamu hawezi kuyaepuka. Lakini siyo hilo tu, wanudkhilkum mudkhalan karima. Sadaqallahu alazim. Allah anasema, na pia tutakuingizeni mahala pazuri ambapo ni peponi, mahala pastarehe ambayo haijawahi kupatikana kwa kiumbe yoyote tangia dunia ilivyoumbwa. Ndugu yangu, neema hiyo isiyokuwa na mfano, lakini sharti lake kuyaepuka madhambi makubwa yote kwa jumla, wewe Muislamu mwanamume na mwanamke ambaye ni mimi na wewe unayenitazama na unayenisikiliza, kuyaepuka yale madhambi makubwa na kushikamana na hizi ibada ambazo tumewekewa kuwa ni faradhi katika maisha ya Muislamu, kuanzia swala tano ambayo tumeizungumza kwa upana na kukuonesha ya kwamba sio kila Muislamu anayeingia msikitini akainama na kuinuka ukamhesabu ya kwamba ameswali. Lazima akamilishe nguzo na masharti na wajibatu, mambo ya wajibu ya lazima katika swala hiyo. Sasa kama Allah ametuwafikisha mimi na wewe kutekeleza swala tano, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Allah. Lakini usiridhike kutekeleza swala tano peke yako. Qu anfusakum wa ahlikum nara, iokoe nafsi yako na nafsi ya familia zako kutoka na moto wa Jahannam. Kwa hiyo sasa, kama utakuwa umetekeleza swala tano ipasavyo, ukawa Allah amekupa uwezo wa mali ukamiliki kiwango cha zaka, ukawa unatoa zaka, ukawa umemiliki kiwango cha mali, Allah akakuwafikisha ukatekeleza ibada ya hija, ndo faradhi, nguzo za Uislamu hizo. Ukiwa na afya njema, Allah anakuwafikisha kufunga Ramadhani pale inapofika, kama hivi ambavyo tunakaribia Ramadhani inakuja kasoro miezi miwili tu na siku kadhaa. Allah atuwafikishe na atufikishe katika Ramadhani hiyo. Sasa baada ya wewe kuwa mtekelezaji wa swala tano, baada ya wewe kuwa ni mfungaji wa Ramadhani siku zote 30, baada ya wewe kuwa ni mtekelezaji wa ibada ya zaka kwa kumiliki kiwango na kutoa kwa wakati husika, ewe ndugu yangu, ili tusamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukubaliwe ibada zetu, ni lazima tuyaepuke yale madhambi makubwa, halafu haya madogo haya Allah atatufutia kupitia zile ibada tunazozifanya. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndio mfasiri wa kwanza wa Qur'anul Karim, amesema katika hadithi ambayo imepokewa na maswahaba wawili. Sahaba wa kwanza ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na sahaba wa pili ni Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. Tunaanza na riwaya au mapokezi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema hivi Abdullah ibn Abbas alimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini Muislamu mwanamume au mwanamke anapotenda tendo la zinaa akawa yeye ana imani, imani imeondoka moyoni mwake wakati huo. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala haibi mwizi anapoiba akajinasibisha kuwa ni Muislamu wakati huo yeye si muumini, hana imani katika moyo wake. Sasa maneno haya mawili au matendo haya mawili ni katika yale madhambi makubwa ambayo tumeambiwa kwenye aya ya 31 ya Suratu Nisai ya kwamba endapo mtayaepuka yale madhambi makubwa mkayaacha kabisa, halafu mkatubia kwa Allah kwa wale waliowahi kuyafanya, Allah atakufutieni madhambi yenu na ibada mnazozifanya za swala, zaka, swadaka, swaumu, hija na matendo mengine mengi ya kheri, Nukafir ankum sayiatikum, ndo tutakufutieni yale madhambi yenu madogo madogo. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahala pazuri ambapo ni peponi, maisha ya raha yasiyokuwa na mwisho ya milele. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Allah tukubalie na sisi kuwa watu wa peponi. Lakini kwenda peponi, ndugu yangu, si kwa mchezo, ni kwa wewe kuikandamiza nafsi yako, kutekeleza ibada za faradhi ikiwemo swala tano na ibada zingine za faradhi kama Allah anakuwezesha zinazohitajia mali. Lakini wakati huo huo unapotekeleza zile ibada za faradhi na kuongeza za suna kwa wingi, uwe unajiepusha na madhambi makubwa ikiwemo zinaa ambayo inatawala hivi sasa katika jamii yetu, ikiwemo dhambi ya wizi. Watu wanaibiana mchana kweupe, mwingine anasema wacha wamuibie, mimi hayanihusu. Siku yakikukuta na wewe, mwingine akisema wacha wamuibie, hayanihusu. Unaonaje jamii inazidi kuharibika? Kwa hiyo katika riwaya sasa ya Abdurrahman bin Sakhri Dausi ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, ya kwamba hadithi hiyo hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaendelea ikasema, wala hanywi mnywaji wa pombe wakati anapokunywa akahesabika ya kwamba yeye ni mu'min, yeye ni muumini, hahesabiki ya kwamba ana imani katika moyo wake. Kitendo kinachomfanya akubali kwenda kuzini, kitendo kinachomfanya akubali kwenda kuiba, kitendo kinachomfanya akubali kwenda kufanya maovu ikiwemo kunywa pombe au tembo au madawa ya kulevya, kuvuta bange, haya yote anapoamua kuyafanya, ina maana amevua imani kuitoa katika moyo wake, kama vile ambavyo mtu anavyovua nguo akabaki uchi. Kwa sababu kama imani ikiwepo itamzuia asizini, itamzuia asiibe, itamzuia asilewe, asinywe pombe, asivute bangi, asitumie vitu vibaya, asimdhuru ndugu yake, asimtengenezee ndugu yake maneno ambayo ni ya uongo ili ndugu yake akaangamie. Sasa kama haya bado ungali unayafanya na huku unaswali swala tano, tambua ya kwamba bado imani imekataliwa kwako ndugu yangu, kama utaendelea na hali hiyo. Ndio maana Allah akatupa sharti tu fupi kabisa, sura ya 4 aya 31, Suratu Nisa. Endapo mtayaepuka yale madhambi makubwa mnayokatazwa, Allah atakufutieni yale madhambi madogo madogo kupitia swala na swaumu na zaka na hija mnazotekeleza. Usije ukajidanganya ya kwamba wewe kwa sababu waswali swala tano, wafunga Ramadhani yote, halafu watoa zaka kama una kiwango cha mali, watekeleza ibada ya hija hata kama kwa umri lazima ni mara moja, wewe ukawa unaenda kila mwaka hija ndogo, halafu huku unawadhulumu watu kila siku, unawaibia watu kila siku, unawavunjia watu heshima kwa kudai ya kwamba hawatoweza kupambana na wewe, ukadhania utasalimika siku ya Kiyama. La, hutosalimika kamwe. Na swala zako na zaka zako na funga zako na ibada zako zote zitaenda kuwa ni madeni ya kuwalipa wale uliowadhulumu duniani, na wewe utabaki huna chochote siku ya Kiyama. Kama ambavyo Allah akituwafikisha ujumbe wetu unaokuja, tutakuja kukuletea ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza kuwaonesha maswahaba mtu ambaye aliyefilisika, aliyeharibikiwa siku ya Kiyama, yule ambaye duniani alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, alikuwa anatoa zaka na swadaka, lakini akawadhulumu watu katika aina mbalimbali ya dhuluma. Siku ya Kiyama yatachukuliwa yale matendo yake, yani thawabu ya ibada zake watapewa wale wanaomdai kwa dhuluma alizowafanyia duniani. Halafu siku hiyo atabaki tena hana jema hata moja, anabaki na maovu matupu. Na wale wanaomdai kama hawajamalizika kulipa madeni yao, yatachukuliwa madhambi ya wale, anapewa yeye, halafu anabaki na madhambi matupu, anatupwa katika moto wa Jahannam. Aadhana Allahu min dhalika, Allah atulinde na hali hiyo. Kwa hiyo ili tusalimike, tuache madhambi makubwa, tutekeleze ibada, tumuombe Allah msamaha, tukafaulu siku ya Kiyama. Ni ndugu yako Imamu Ahmad bin Ramadan kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.